Ndio, vitu vingi sana vinaendelea hivi sasa katika upande wa soka na vinazidi kuteka taswira katika ulimwengu mzima wa michezo. Na hapa kwenye soka kwa ujumla tunazungumza mambo mbalimbali. Kubwa zaidi hapa nchini Tanzania kwa wale ambayo yanaendelea katika upande wa soka ni kuhusiana na kuelekea tamasha la Simba Day, lakini kubwa zaidi ni siku ya tarehe 12, siku ya Jumapili, Yanga dhidi ya Rivers United ya Nigeria katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam, mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya awali. Yanga wakianzia katika hatua hiyo, ni mchezo ambao Yanga wanajipanga kuhakikisha kwamba wanakwenda kufanya vizuri safari hii katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika na kuandika rekodi ya kufika walau hatua ya makundi, kama ambavyo wanasisitiza kwamba kwa nia moja wanakwenda katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu. Hatua hiyo wameikosa kwa kipindi kirefu, miaka mingi sana, na ni msimu mmoja tu Yanga wamecheza katika hatua hiyo ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Mara zote wamekuwa wakijitahidi na kuishia katika kombe la shirikisho hatua ya makundi na kushindwa kufika mbali, lakini sasa hivi wanaonekana kuja kwa tofauti zaidi na kuja na mikakati mipya ambayo itahakikisha kwamba wao wanakwenda kufanya vizuri katika hatua hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika na kufika katika hatua ambayo inastahili. Kubwa zaidi ambacho kinachagizwa na Yanga kutamani kufanya vizuri ni uwepo wa Haji Sunday Manara ambaye amekuja na kampeni tofauti tofauti za kuonesha namna gani ambavyo Yanga itakwenda kufanya vizuri. Moja kati ya kampeni ambazo amekuja nazo Haji Manara ni ya The Return of Champions Young Sports Club, kwa maana mabingwa wamerejea. Mabingwa wamerejea kivipi? Ndio hicho ambacho kinakwenda kuonekana, na amekuwa akisisitiza kwamba watakwenda kufanya kazi kwa juhudi kubwa kuhakikisha kwamba siku ya Jumapili timu inapata matokeo mazuri. Tumeona kama ambavyo akiwa katika mkutano na waandishi wa habari aliweza kuzungumza maneno ambayo yalionyesha The Return of Champions, kwa maana mabingwa wamerejea, itakwenda kufanya kazi Haji Sunday Manara, na amekuwa akizungumza mambo mbalimbali kama ambavyo alisisitiza siku ya jana akisema kwamba tunapaswa kwenda kupambana kwa jasho jingi uwanjani kama ilivyo kawaida yetu, cause always kujituma kunalipa. Kazi sasa itakuwa kwetu mashabiki wa mabingwa wa muda wote kuhanikiza ushindi kwa kushangilia muda wote wa mchezo. Tusikubali kukaa kimya au kushangilia matukio ya uwanjani pekee. Twendeni tukawape support wachezaji wetu ili watupe raha Jumapili, na inshallah tutashinda mechi hii na kwa kufuzu kwa raundi inayofuata. Yanga kama wakishinda raundi hii, kwa maana michezo yote miwili, mchezo huu na mchezo wa marudiano, basi watakwenda katika raundi ya pili ambayo itaamua kwenda katika hatua ya makundi barani Afrika. Wao Simba mchezo mmoja tu, raundi moja ndio ambayo itaamua kuingia katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Wao Yanga itakuwa ni raundi mbili zenye michezo minne, Simba raundi moja yenye michezo miwili. Hivi hivyo kwa Azam na Biashara, wao pia raundi tatu ili kuweza kufuzu kuelekea katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ndio hivyo tofauti uliopo. Haji Manara hivyo ndivyo ambavyo ameamua kuweza kurejea, lakini kubwa zaidi leo hii ameandika andiko muda mfupi uliopita akionyesha kwa kiasi gani ambavyo amekuwa mwanga mzuri kwa Yanga na atajitolea kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kwamba anatetea zaidi wachezaji wa Yanga na taasisi kwa ujumla kuendelea kuilinda ile brandi ya Dar es Salaam Young Africans. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Haji Manara kuna maneno ambayo ameandika, na mimi niweze kufanya jambo hapa na wewe uweze kutazama hiki ambacho amekiandika, na hii ni ladha ya michezo, na kwenye moja kwa moja ni Uhondo Michezoni Updates, ikikupa moja kwa moja zile taarifa murwa, kwa maana updates za michezo ambazo zinakuwa zimejiri katika upande mzima wa michezo. Haji Manara kama ambavyo andiko lake ameandika ndilo ambalo nataka kuja kuambia hapa hivi sasa kwa kile ambacho amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Haji Manara kwa namna gani ambavyo atakwenda kuitetea Yanga siku zote na taasisi, wachezaji kwa ujumla, atajitolea kwa kiasi kubwa kuhakikisha kwamba anailinda brandi ya Dar es Salaam Africans. Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram, maneno ambayo ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram yakiwa yanaeleza namna gani ambavyo Atakwenda kujitoa kuhakikisha kwamba anaitetea Yanga kwa kiasi kubwa. Kupitia ukurasa wa Instagram, Manara ameandika, narudia na kurudia tena na tena, sitakuwa tayari kuona Yanga kama taasisi, kiongozi au mchezaji wa Yanga anachafuliwa kwa uongo uongo. Siwezi kukubali kuona kiumbe yoyote anachafua kwa vitu vya kutunga kwa klabu yangu. Baadaye mtaniundia vigenge vya kunilaumu, niongopeni mimi, bangu silo wenu, sio Young Sports Club, tusitafutane mhali baadaye. Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram na namna ambavyo amekuja na kuweza kuandika kauli hiyo ambayo amesema hatopenda kuona Yanga inachafuliwa na mtu yeyote ile, mtu yeyote yule kama ambavyo ameandika hapo. Hii ni Uhondo Michezoni, updates ya UhondoTV. Tupo kwa ajili ya kukupa updates na taarifa mbalimbali ambazo zinajiri kutoka katika maeneo mbalimbali. Mimi ni top scorer Tifuta, jezi yangu nambari 7 mgongoni, Emmanuel Charles. Kwa karibu nasi kwa kusubscribe UhondoTV.